Ukiwa unakaa hivi muda wote, basi ngozi ikishuka ndo mwili si nikwambieje.
Wengi wana skendo mtandaoni, wengi wana skendo za kutoka na wanaume za watu, lakini kwako sioni. Labda unazingatiaga kitu gani hasa kikubwa zaidi ambacho kinapelekea unakuwa mtulivu kabisa mpaka sasa na unazidi kusurvive kwenye game?
Mimi nahisi malezi. Mimi sikulelewa hivyo. Yani nimelelewa niheshimu wakubwa na watoto na nilinde heshima yangu, nilinde CV yangu. Na yani asilimia nyingi nahisi tuliopitia kwenye makundi kidogo kuna kaafadhali ambako tumefundishwa kwamba tunatakiwa tuishi hivi, star anatakiwa aishi hivi hivi na hivi na hivi. Hatuyazingatii yote, lakini kwa heshima mimi najitahidi.
Hongera sana.
Asante sana.
Sanaa imekulipa kiasi gani mpaka sasa ukiwa bado hujastaafu kwenye game ya sanaa mpaka sasa hivi unaendelea?
Nashukuru Mungu, cha kwanza kujuana na watu tofauti tofauti na kwa tofauti na mtu ambaye wa kawaida. Mimi na uwezo wa kutoka, na uwezo labda bahati mbaya nikaumwa hospitali, nikaomba labda nani, yani mtu akasema Asha yuko sehemu fulani, nikaja nikasaidiwa na watu au nikakutana na watu wakasema Asha anaumwa au hivi, labda nimeenda sehemu na shida, labda bwana na shida labda ya kitu changu ambacho kinahusu serikali, naweza nikaenda mimi tofauti labda na vingine, mimi nikapata kwa jambo kwa haraka, kwa sababu kwamba najulikana na natunza heshima ya nchi yangu, napeperusha bendera ya nchi yangu, na tunashukuru mama anaendeleza nchi vizuri, wanawake wenzake anatuheshimisha. Kwa hiyo tunashukuru, na mimi najitahidi kuheshimisha wenzangu kwenye tasnia yangu kwamba kuto kuvunja heshima, kuto kuvunja maadili ya Kitanzania.
Sasa hivi tasnia ni yani ushindani. Waigizaji wamekuwa wengi, wapo akina Kicheche, wakina Clam Vevo na waigizaji wengine. Unadhani mashindano haya yanaleta picha gani kwa upande wako?
Mashindano ni mazuri kwa sababu unapokuwa una wenzako kama mimi hapa, kuna kipindi nilikuwa napiga kelele wasanii wa comedy wa kike wajitokeze. Kwa hiyo kwa sasa hivi kiasi chake wasanii wa kike wa comedy wapo wamejitokeza tokeza wengi. Kwa hiyo wananipa changamoto na mimi kwamba unajua mimi na muda mrefu sijafanya kazi. Kwa hiyo wale wananipa changamoto nikiwaangalia najua sasa kitu gani niongeze mimi nitakapoanza sasa kusema na sasa narudi. Kitu gani niongeze ili wapenzi wangu nisiwaboe.
Unaangalia vijana wanafanya nini?
Naangalia vijana wanafanya nini, na vijana wanafanya kazi vizuri sana. Kwa sababu unajua using'ang'anie kitu kwa sababu kuna leo na kesho.
Kwenye
Naweza nikaja mimi nikaja nikafa. Lakini unajua kwa sababu una wenzako umewaacha wanafanya kazi vizuri. Yani tusioneane chuki. Yani Asha Boko atabaki kuwa Asha Boko. Mama Upawa atabaki kuwa Mama Upawa. Sijui nani, sijui msanii mwingine wa comedy mwingine atafanya na nini. Sijui Pasi atakuwa Pasi. Yani huwezi kuchukua, yani nani ya Mzee Majuto hawezi kuchukua mtu mwingine. Ameondoka nayo kata yake. Na mimi kata yangu hataweza kuchukua mtu mwingine. Akikopi ataishia tu njiani njiani hivi. Tuliona kina Kanumba wengi, tuliona kina nani wengi, sasa hivi wako wapi unawaona?
Uweki wazi mafanikio kabisa Asha Boko. Yaani uweki kabisa wazi. Mimi na mjengo mimi sasa hizi naishi hapa sasa hivi, natulia hapa na watoto wangu hapa na ndinga hii hapa.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu kibanda ninacho. Kibanda ninacho. Kibanda ninacho, namshukuru Mungu na sehemu ya kuegama. Lakini siwezi kusema kwamba nina nyumba hekalu, hapana. Lakini kibanda nashukuru Mungu ninacho, sababu namshukuru Mwenyezi Mungu aliponipa napashukuru, kwa sababu kuna wengine hata hapo kwangu hawajafika.
Ni gorofa ama ni nyumba ya chini?
Hata nyumba ya chini si ni nyumba au lazima upate gorofa?
Tuliona Mwijaku alitamba kwamba mimi ndo na gorofa mimi, wanaishi nyumba za chini si nini na nini. Mimi ni Mwijaku nikiambiwa nitoke mwenye gorofa na mimi natoka.
Unajua kila mtu duniani hapa na nani yake na maisha yake. Huwezi kumpangia mtu yeye uwezo wake gorofa, mwingine uwezo wake wa chini. Mwingine uwezo wake wa chini, mwingine uwezo wake wa gorofa.
Unajisikiaje unapoona Mwijaku anatamba na gorofa lake?
Najisikia vizuri kwa sababu amepambana, ametafuta na ndio maana anatamba. Kwa hiyo mwache atambe kwa sababu ametafuta, amepata.
Unasema gorofa limechongoka hilo.
Ndio mwenyewe ndio ameamua kuitangaza, mwache atangaze. Kwani unafikiri kuna hamna watu wenye magorofa hapa Tanzania wasanii wakubwa?
Wapo lakini hawataki kujionyesha. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kujionyesha, labda ameamua kuwapa chachu sasa wasanii wenzake kwamba jamani, pambaneni, maisha ni haya. Yaani tuachane na maisha ya kuambiwa kwamba wasanii sisi ni mafukara sana, ni watu wa kuombaomba, kwa maana na sisi kweli tunapambana, kazi zipo zinafanyika, mnapambana kidogo unakula kidogo unaweka, basi unapata riziki, unafanya nani. Lakini sasa ambao walikuwa bado hawajafanya, basi sasa tusi kwa sababu wenzetu wamefanya makubwa, tupambane sasa kufanya kazi, tusipambane kwa nani, kwa sababu unaambiwa siku zote unatoka ushindane kimaendeleo, usishindane naye mtu kinani.
Harmonize unamuonaje kwenye muziki? Harmonize maarufu kama Konde Boy, unamuonaje kwenye muziki, the way anavyokimbiza?
Yupo sawa, yupo vizuri, na yeye anachapa kazi.
Anakimbiza vizuri.
Anachapa kazi, anafanya kazi.
Unadhani kwa nini hajapotea baada ya kutoka kule?
Anajitahidi kulinda CV zake.
Okay.
Anapambana. Sasa kwa nini apotea? Anapambana. Ukipambana huwezi kupotea.
Labda mpinzani wa Harmonize ni nani kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania? Yaani mtu ambaye anashindana na Harmonize ni mwanamuziki gani huyo?
Siwezi kujua. Mimi niko kwenye comedy, siwezi kujua nani anashindana na Harmonize.
Unaweza ukatia neno hapo.
Mimi siwezi kujua.
Au sio?
Au ni wasanii wenzangu, siwezi kujua kusema kwamba huyu si yuko hivi, huyu si anashindana na huyu, anashindana na mimi. Wote wote ni watoto wangu. Si Diamond mtoto wangu, Harmonize Simba kwangu. Kila siku nakwambia Aslay nataka arudi kwenye game, ni wa kwangu. Si kina nani sijui. Wapo wasanii wengi sana, yani wote ni wa kwangu. Siwezi kumbagua mimi mama, sitaki kuchagua mtu.
Wengi wanaweka watoto mitandaoni, yani waigizaji wenzako muda mwingi wanaweka watoto mitandaoni, yani wanawaanika watoto mitandaoni, lakini kwako hatuoni ukiwaanika watoto wako mitandaoni. Labda shida iko wapi?
Yaani mimi sio sana kiukweli kuweka watoto wangu mitandaoni, kwa sababu mtandaoni hivi anatakiwa msanii ndo awe mtandaoni au watoto? Yaani wewe unavyoona wewe watoto ndio watakuwa mtandaoni au msanii?
Kwamba hawa ndo wanangu hawa.
Yaani mimi mara moja moja sana ikitokea jambo la muhimu kwamba leo lazima yani natakiwa nimposti mtoto wangu, lakini sio kwamba nimejiwekea guarantee lazima nimposti mtoto wangu. Kwa sababu naepukana na yani kuna maadui, kuna watu wanataka kufanyia kitu yani kupitia, yani mtu anataka kufanya kitu kupitia kwa mtoto, amekukosa wewe basi atapita kwa mtoto, anataka kumtafuta mtoto, atafanya, ataita kashfa, fanyaje fanyaje. Kwa hivyo tunajitahidi tuvizuie, tuwazuie watoto wetu ili mradi wasije kukumbana na vitu kama hivyo. Labda bahati mbaya ikitokea kwamba mtu akajua kwa mtoto wa fulani akafanya hivyo, lakini mtoto kama mtoto, sisi wasanii ukishakuwa unamwanika mtoto wako kila wakati kila wakati, mwisho wa siku ndio hivyo tunakumbana na madhila, kwa sababu mtu mwingine anataka afanye jambo kwa makusudi ili mradi akukomoe.
Kwanza hongera sana, hauna skendo.
Asante, nashukuru.
Hauna skendo kabisa dadangu.
Asante sana.
Okay. Shukrani sana Asha Boko.
Hamna shida, tuko pamoja.
Bwana huyo ni Asha Boko, ni mwigizaji mkongwe na amezungumza vitu vingi kweli kweli kwenye PTV Tanzania usiku huu tukiwa kwenye birthday party ya mwigizaji Masantula. Kwa hiyo Asha Boko naye amefika hapa na amezungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania, au sio?
Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.